Tuna furaha kubwa kwa kweli. Roots and Shoots au Jane Goodall tunao siku nyingi sana, lakini kwa hili kufika kwa pia tukafanya pamoja katika kazi katika Jambiani Muyuni, kwa kweli tunashukuru sana. Na tunashukuru Mheshimiwa Rais pamoja na Wizara yetu ya Kilimo na Katibu Mkuu na pamoja na Waziri kufanya hii effort at least tufanye haya mambo pamoja. Jamani, tunayo misitu, lakini kushirikiana na hawa watu wa Sadona wa maendeleo ambao wanafanya kama kitu kama hichi ni nzuri zaidi. Mambo mengi sasa hivi ni technology. Hatuwezi ku manage misitu kwa hivi kwa kawaida na marungu, hatuna tabunduki sisi. Sio kama TFS wenzetu wamekuwa sasa hivi ni jeshi uso. Sawa? Sisi bado tunao wale watu tena vikongwe, si wengine washazeeka, hatuwezi kulinda hiyo conservation kwa sasa. Kwa hiyo lazima hizi technology tukizipata zitatusaidia katika mambo ya monitoring ya hii misitu yetu pamoja na conservation na mazingira yetu kwa jumla. Tukipata hizi training tuendeleze na tuwe tunajua nini tunafanya, kwa sababu hapo ndo tunapata kujua nini baseline ya wanyama gapi wamebakia Zanzibar, wapi wapo, pengine kuna wanyama wapya wamekuja, tukapata mambo hayo ya kidunia tukapata zaidi. Na sisi tunahamasisha sasa hivi watu, wawekezaji katika visiwa, kuna misitu yetu pale, pengine hizi training inayokuja itaenda kufanya baseline tukapata kule. Kwa hiyo tunataka kabla uwekezaji tumesema kwamba tunaenda kufanya hizi survey au baseline survey, tujue nini tunacho in term of biodiversity, wanyama walikuwa pale, mimea na hizo birds, tukajua pengine. Kwa hiyo hapa tukipata ndo genesis inaanza hii. Kwa hiyo na hiyo youth camp ilikuwa kwa Suza tukiwa nayo itakuwa vizuri, tutapata kujua biodiversity iliyokuwa kwa Zanzibar.
Tumewakutanisha wataalamu hapa mbalimbali ili kuja kutengeneza protocol, mkakati, mbinu na namna tutakavyoweza kutekeleza kwa pamoja. Tunawashirikisha moja kwa moja wananchi, wanakuwa ndio wadau kwenye usimamizi wa misitu. Kwa hiyo tunawaletea teknolojia, kuna app ambayo iko kwenye simu zao, wataidownload na kule kutakuwa na form. Kwa hiyo kuna kazi ambayo watakuwa wanaiangalia na wao watatumia. Kwa hiyo wao ndio wanakuwa wasimamizi wa misitu. Kwa hiyo namna tutakavyoweza kuwawezesha sisi. Tutatumia mfumo wa drone. Kwa drone pale tunatumia pia teknolojia. Kwa hiyo tutafanya installation kwenye simu za watu. Kwa kama kuna kuwepo na tukio lolote ndani ya msitu, tayari mwananchi atakuwa amepata message kwenye simu yake.
Sisi kuja kwa Jane Goodall kutatusaidia sana, kwa sababu nahisi kwamba tulikuwa tumekwama na hali yetu halisi ya Kizanzibar, na kwa mujibu wa mkurugenzi hapa alivyozungumzia kuhusu hali watakayofanya, nafikiri tutapata mafanikio makubwa kweli kweli kupita kiasi. Maoni yangu kwa wanavijiji kupitia kamati zao za uhifadhi kwamba tujaribu kujifunza kutumia sheria bila shuruti kwanza, halafu na tujifunze kujifunza na tukubali kukubaliana.